Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullah wa qawluhu wala khalufu fami as-sa'im atyabu 'inda Allahi min rihil misk. Khalufu al-fami raihatu ma yatasa'adu minhu min al-abkhira. Anasema mwanachuoni Ibn Rajab al-Hanbali, Allah amrehemu, wa qawluhu, na kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema wala khalufu fami saim, na yale mabadiliko ya harufu ya mdomo wa mfungaji, atyabu inda Allahi, yanapendeza zaidi, kwa maana mabadiliko ya harufu atyabu inda Allahi, yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min rihil miski, kuliko harufu ya miski. Qala khaluful fami, khaluful fami, yale mabadiliko ya mdomo ni nini maana yake? Qala raihatu ma yataswaadu minhu min al-abkhira, ni ile harufu ambayo inapanda kutoka huku, min al-abkhira, yani kutoka tumboni. Min al-abkhira, abkhira ni ile hewa ya unyevu unyevu, hewa ya moto ambayo inatoka tumboni. Al-abkhira ni hewa yenye unyevu au harufu yenye unyevu ambayo harufu hiyo inatoka huku tumboni. Kwa hiyo anasema hayo mabadiliko ya mdomo, ya harufu ya mdomo, ni harufu ambayo inatoka huku tumboni, inatoka kwenye hewa ya mvuke wa tumboni, hewa yenye unyevu, hewa ya moto. Likhuluwi almaida min at-ta'ami, hilo ni kwa sababu hewa hiyo inatoka huku tumboni, hewa ya mvuke au ya moto. Likhuluwi almaida min at-ta'am, ni kwa sababu ya kuwa tumbo, na vile vile likhuluwi almaida ni kutokana na utumbo kuwa wazi, min at-ta'am, kuwa wazi kutokana na chakula, bisiyam, kwa sababu ya funga. Wa hiya raihatun mustakriha, nayo ni harufu ambayo inachukiza. Fi mashami nnas, katika pua za watu, yani maeneo yao ya kunusa, kwa maana pua zao. Yani ni harufu ambayo lau kama mtu akiisikia harufu hiyo ni harufu yenye kuchukiza, sio kwamba ni harufu nzuri ambayo inapendeza. Fi dunia, lakini inachukiza katika pua za watu katika hii dunia. Lakinaha tayyibatun inda Allah, lakini harufu hiyo, mabadiliko hayo ya harufu ambayo inachukiza ni mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu kanat nashiatan, kiasi kwamba ni nzuri kwa sababu imekuwa mabadiliko hayo ya harufu yamekuwa an ta'atihi, kutokana na utiifu wa kumtii Allah, wa bitighai mardhatihi, na vile vile ni kwa sababu ya kutafuta ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana harufu hiyo inatoka tumboni, ni harufu ambayo inatoka tumboni na inajulisha kwamba tumbo liko wazi, halina kitu ndani yake. La shaka kwamba harufu hii inapendeza zaidi kwa Allah, kwa sababu ni harufu ambayo inajulisha kwamba mja wake amejizuia kula na kunywa, bali tumbo lake liko wazi, halina kitu, kwa sababu tu ya kumtii Mola wake. Qala wa fi tibi rihi khulufi as-saim inda Allah azza wa jalla ma'nayan.
Anasema Ibn Rajab al-Hanbali, wa fi tibi rihi khalufu as-saim, na katika uzuri wa harufu ya mabadiliko ya mfungaji, inda Allahi, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, maana yani yana maana mbili. Ahaduhuma, maana ya kwanza, anna siyama lamma kana sirran baina al-abdi wa baina rabbih fi dunya, ni kwamba hakika funga pindi ilipokuwa funga hiyo ni siri baina ya mja na Mola wake katika hii dunia, adhharahu Allahu fil akhirah alaniyatan, Allah subhanahu wa ta'ala atadhihirisha hilo huko akhira, alaniyatan, atadhihirisha jambo hilo na litakuwa wazi, lilkhalqi, kwa viumbe, liyashtahira bidhalika ahlu siyam, ili wawe maarufu kwa hilo watu wafunga, wayurafu bisiyamihim baina nnas, na vile vile ili watambulike kwa kufunga kwao baina ya watu, jazaan liikhfaihim siyamihim, hayo ni malipo kwa sababu ya wao kuificha funga yao fi dunia, katika hii dunia. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala atawadhihirisha waja wake ambao walikuwa wanafunga kwa siri, atawadhihirisha huko siku ya Kiyama kwa sababu ya wao kulazimiana na funga. Qala Yusuf bin Asbat, anasema Yusuf bin Asbat katika waja wema, qala auha Allahu ta'ala ila nabiyyin min al-anbiya, alimteremsha wahi Allah subhanahu wa ta'ala manabii katika manabii. Qul liqaumika, akamwambia waambie watu wako, yukhfuna li a'malahum, wafishe kwa ajili yangu mimi matendo yao, wa alayya idhharaha lahum, na ni juu yangu mimi kuyadhihirisha hayo matendo kwa ajili yao wao. Kwa maana Allah, wewe ficha kitendo chako cha funga kwa ajili ya Mola wako, jukumu la kudhihirisha kwamba wewe ni mfanyaji wa kitendo hicho liko kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama ilivyotangulia kwamba hizi athari ambazo tunazitaja na hatutaji marejeo yake, kama vile wanachuoni wanavyosema nastanisu biha, tunajifariji. Lakini katika hili la kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawadhihirisha wafungaji siku ya Kiyama, tunatosheka na hadithi sahihi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wafungaji wana mlango wao maalum, babu Rayyan, mlango wa Rayyan. Ina maana wale ambao wataingia mlango huo watafahamika kwamba hawa ni wafungaji. Hiyo inatosha kuonyesha kwamba wafungaji Allah subhanahu wa ta'ala atawadhihirisha siku ya Kiyama kwa kuwaingiza kwenye mlango huo. Wal maana thani, na maana ya pili, anna man abada Allah wa ata'ahu, ni kwamba hakika yule ambaye anamwabudu Allah na anamtii, wa talaba ridahu, na vile vile anatafuta ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi dunya bi'amalin, katika hii dunia kwa kutenda kitendo chochote, fanashaa min amalihi atharun, pakazalika kutokana na hichi kitendo chake ambacho yeye anajikurubisha kwa kitendo hicho kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atharun makruhatun, pakazalika athari ambazo zenye kuchukiwa, athari ambazo hazipendezi, watu wanachukia athari hizo. Linufus, zikazalika athari hizo kwenye nafsi, fi dunia, katika hii dunia. Fa inna tilka al-athar, anasema shekhe, hakika hizo athari ambazo zimezalika ambazo zinachukiza, ghairu makruhatin inda Allah, athari hizo hazichukizi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bali hiya mahbubatun, bali hizo athari zinapendeza kwa Allah, kama vile ilivyokuja kwamba yule anayepigana jihadi Kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akatobolewa akavuja damu, siku ya kiyama malipo yake ni kwamba watakuja watu hao hali ya kuwa wanavuja damu, na damu yao itakuwa ina harufu ya miski, kuonyesha kwamba ni kitu ambacho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kinapendeza, hata kama sisi huku duniani tutaathirika. Qala bali hiya mahbubatun lahu, bali athari hizo zinapendeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wa tayyibatun indahu, na ni nzuri kwake Allah subhanahu wa ta'ala, likauniha, kwa kuwa kwake hizo athar, nashaat an ta'atihi, zimezalika zimekuwa kutokana na utiifu wa kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wattibai mardhatihi, na vile vile zimekuwa kwa sababu ya zimekuwa hizo athar kwa sababu ya kufuata, ya kutafuta ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ikhbaruhu bidhalika, yeye Allah kutolea habari kwa hilo, lilamilina fi dunya, kwa wale wafanyaji katika hii dunia, fihi, katika jambo hilo, tatyibun fihi, yani kwa maana kwenye hilo jambo la kutolea habari, tatyibun, kuna kupendezesha, liqulubihim, kupendezesha mioyo yao, kwa maana wasione kwamba wanafanya kitu bure, kitu ambacho hakina faida kwa wao. Watambue kwamba hata kama ni athari ambazo zinachukiza katika hii dunia, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala hazichukizi. Kwa maana mfungaji mathalan, hata kama anahisi kwamba watu watachukia kwa harufu yake na watu hawatopenda harufu ambayo inatoka mdomoni kwake, atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshatupa habari kwamba harufu ya mfungaji inapendeza zaidi kwake yeye, kwa sababu harufu hii imezalika kutokana na utiifu wa kumtii yeye. Sasa Allah ametuwapa habari wale wafanyaji katika hii dunia, katika jambo hilo la kutoa habari, fihi, katika jambo hilo la kutoa habari, tatuyibun, kuna kupendezesha, liqulubihim, kupendezesha mioyo yao, kwa maana wasikate tamaa. Tumefahamiana eh? Wala wasichukie jambo hilo, lialla yukraha minhum, ili pasichukiwe kutoka kwa wao jambo hilo. Yani vile vile sisi ambao mathalan usimchukie mwenzako ikiwa atafunga alafu harufu yake ikawa ni mbaya ya mdomo, kwa sababu unajua huyu yuko katika ibada, hajafanya hivi kwa makusudi ili awaudhi Waislamu. Hapana, ni jambo la kimaumbile. Usichukie mwenzako yuko katika ibada ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ma wujida fi dunya, ili pasichukiwe kutoka kwa wao kwa kile ambacho kimepatikana katika hiyo dunia. Yani mathalan mfungaji, harufu ambayo inamtoka mdomoni, vile vile mambo mengine ya dini ambayo yana athar katika nafsi zetu, kama vile yule ambaye anaipigania dini ya Allah akipata athar katika njia yake kuipigania dini ya Allah, atambue kwamba ni jambo ambalo linapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama katika nafsi zetu na baina yetu sisi ni jambo ambalo linachukiza. Na mpaka hapa tutakuwa tumemaliza almajlisu alawwal, kikazi cha kwanza cha fadhail as-siyam, fadhila za funga. Na haya yote Ibn Rajab al-Hanbali aliokuwa anayeongelea ni hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi moja ambayo tuliitaja mwanzo wa darasa au mwanzo wa kitabu. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiongelea jambo la kwamba Allah anakuza ujira wa matendo ya kheri ya waja wake. Vile vile fadhila nyingine ambazo zilitajwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameihusisha funga, ameifanya funga ni maalum kwa ajili yake yeye, na yeye ndiyo ambaye anatawalia jambo la malipo ya funga. Na akataja fadhila mbalimbali nyinginezo, ikiwepo jambo la kwamba harufu ya mfungaji, harufu ya mdomo wa mfungaji na yale mabadiliko yake inapendeza zaidi harufu hiyo kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya miski. Na kama ilivyotangulia ufafanuzi kutoka kwa mwanachuoni huyu kuhusiana na hadithi hii na mengineyo mengi ambayo ameyataja katika faida mbalimbali za fadhila za funga. Kesho insha Allah Tutaingia almajlisu athani, kikazi cha pili. Tutosheke na hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.